Ukiniambia niongee kama shabiki, shabiki afu weka maandazi mbele.
Eh, eh.
Nikitakiwa niongee kama shabiki maandazi, naona bora alipoondoka.
Bado
Huo ndo
Nikitakiwa
hajaondoka.
uhalisia.
bora yani anavyotaka kuondoka aondoke, tena nitamwombea na dua aondoke.
Eh.
Kile ushabiki maandazi huo. Lakini nikiongea kwenye football, mbali na yeye kuwa timu pinzani, lakini kwa kiasi kikubwa ni mmoja wa wachezaji ambao walichangia kufanya ligi yetu iwe na chachu kubwa sana. Tanzania walitokea ma strikers wengi tofauti tofauti, wakina Kagere, wakina Hamis Tambwe wale, kina Kipre, lakini ujio wa Mayele ulikuwa kitofauti sana.
Kipre Cheche.
Sijajua ni kwa nini, ila yeye kidogo aliweza kuingia haraka sana kwenye vichwa vya watu. Sijui namna au mfumo wake wa kushangilia, kwa sababu ujue, sijui kuna siku nilimwona brother Edo aliposti kitu, Edo Kumwembe aliandika kuna kitu cha kujifunza kwa ma striker wazawa wa Kitanzania.
Mm.
Unavyokuwa mchezaji striker unashangilia, tengeneza identity ambayo inakuwa rahisi sana watu kuiweka kichwani. Leo hii ukizungumzia Mayele, mimi mtoto wangu ajui hata mambo ya Simba na Yanga. Mtoto wangu anaitwa Ikram, mdogo mdogo.
Mm.
Lakini inapokuja swala la kupiga pande la Mayele, analichapa.
Eh.
Tinti na anatetema kikiki. Kwa nafikiri akosei.
Akosei yani step.
Hiyo haikugusi kama shabiki wa Simba?
Of course inanigusa, namwangalia kwenye jicho fulani la kiroho mbaya kwa nitakuzibua.
Kwa sababu hayo yashamkuta CEO wa Azam
Lakini sinajua ajui kitu.
Popa.
FC Popat, anamuona mwanae.
Wazam, Kagere.
Anashangilia kaka Kagere.
Kwa hiyo anafanyaje sasa? Utamchapa? Huwezi kumchapa.
Kwa nafikiri kwa kiasi kikubwa Mayele aliongeza mvuto au ameongeza mvuto kwenye ligi yetu ya Tanzania. Mbali na hivyo, inavyotoka Yanga inaenda kucheza labda Morocco au inacheza Congo, inacheza haijalishi ni taifa gani, lakini ukisikia Mayele amefanya vizuri, sifa bado zilikuwa zinarudi kwenye nchi yetu kwamba Yanga kutoka Tanzania wana striker anaitwa Mayele kutoka Congo. Lakini inaanza kwanza Yanga
Yeah.
Mm.
kutoka Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa alikuwa inaongeza kitu, lakini ukirudi kwenye upande wa shabiki mandazi, Mayele ndugu yangu, nenda kaendelee na shughuli nyingine.
Bora aende.
Sports Arena.